Idara ya afya katika kaunti ya Kisii asubuhi ya leo inaongoza msafara wa amani katikati mwa mji wa Kisii kutoa hamasisho kuhusiana na dhuluma za kijinsia kwa ushirikiano na washikadau wengine. Matembezi haya pia yanatumika kuadhimisha siku 16 dhidi ya dhuluma. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anatuarifu zaidi, ametangamana na baadhi ya wale wanaoshiriki matembezi hayo. Tuarifu mengi zaidi, Crispin.
Na Nimrod, ulivyosema, matembezi ya wanaharakati pamoja na maafisa kutoka idara ya afya kaunti ya Kisii tayari imeanza rasmi kutoka katika hospitali kuu ya rufaa ya kaunti ya Kisii. Kama unavyotizama nyuma yangu hapa, hivi ndivyo hali ilivyo. Hawa ni washikadau mbalimbali tu kutoka sekta ya afya tayari kushiriki msafara wa amani katikati ya mji wa Kisii kuelekea maeneo ya Cultural Hall. Nataka tu kuzungumza na maafisa wa kaunti ya Kisii watuambie tu hali ikoje Kisii kuhusiana na jinsi tunaona kwamba tuko katika ile harakati ya kuadhimisha siku 16 ya kukabiliana na dhulma za kijinsia. Hebu tuambie wewe ni nani, kisha hali ikoje Kisii?
I'm Dr. Onkware Richard, the County Director for Public Health. We are here to mark the 16 days of activism to eliminate violence against women and children. We had started about now 12 days. The theme for this year is to unite. As you can see, the banners, what they are saying is to unite, which is a call to everyone to come together to eliminate violence against women and children. In the last few days, we have been sensitizing the communities through our CHVs. We have been screening gender-based violence survivors in our facilities and assisting them and treating them. We have also been distributing IEC materials to our people, and we have also gone to the radio and TV stations to sensitize the people about GBV. The forms of GBV can be classified into physical assault, rape, FGM, which is very common in Kisii, and even psychological or emotional abuse. It is of concern that the national prevalence of GBV is at 18%, while Kisii is at 23%. And the biggest, or rather the leading form of SGBV in Kisii is FGM. That is why it makes it go up. So we are united here today to make sure that we sensitize the communities so that we can eliminate this violence against.
Asante sana. Tunaye pia waziri wa afya kaunti ya Kisii. Hebu tuambie wakati huu kule mashinani hali inakuwaje, wale ambao mara nyingi wanapitia dhulma, tunasikia kwamba kuna zile kangaroo court. Ni vipi ambavyo mnapambana na visa kama hivi?
Kwa majina anaitwa Leah Bwari Ogega. I'm the CC Health Kisii County. At the community level, I know there are such kind of instances that is gender-based violence. And one form of gender-based violence is physical, where mostly hiyo na maneno ya kupigana. Tukisema physical violence ni mambo ya kupigana hapo nyumbani, bibi na bwana ama wasichana kwa wavulana. Hiyo pia ni njia moja ya kusema ni gender based violence. Lakini sisi kama county tumeweza kupita kwa community na tumeweza kuelimisha watu na tumewaonyesha njia mbalimbali ya gender based violence ambayo ni hiyo ya kupigana, na tumeweza kuwaelimisha kwa mabarasa, na hata hivyo tumewaambia njia zingine nyingine ambayo ni njia moja ya gender based violence, especially vile saa hii watoto wamefunga shule wako nyumbani, tumeweza kuwaelimisha wawache hii maneno ya ukeketaji ya wasichana watoto wasichana ambayo ni njia moja, na tumeweza kuambia ya kwamba wakipatikana wakifanya maneno kama hayo, sheria itaweza chukuliwa mikononi mwao. Na hata tumeweza kuelimisha wazazi ya kwamba the holidays ni long, Where watoto watakuwa nyumbani wengi, wafanyikazi, watoto wavulana kwa wasichana. Tumeelimisha wazazi wao waweze kuchunga watoto wao, wajue watoto wako wapi at any given moment, wajue wanaangalia nini kwa hii njia ya runinga, wanaangalia nini kwa mativi, because hiyo ni njia ingine moja inaweza haribu watoto. Nafikiri hizo ndio vitu tumeweza kuwaelimisha kwa sasa.
Asante. Asante Nimrod. Asante sana waziri. Nimrod, nataka kuzungumza pia na mwanadada huyu hapa, tuambie yeye anawakilisha shirika gani na jinsi ni vipi ambavyo wanakabiliana na visa dhidi ya dhuluma za kijinsia.
My name is Constance Kemunto Gichaba, working with the YWCA Kenya, and our role in ending the gender-based violence, we basically do advocacy and we raise awareness in our communities. We advocate towards ending domestic violence, violence against the youth, violence in sports, violence against the persons with disabilities. And today we are participating in this work with the county government, and we are looking forward to raising awareness and ensuring that the cases of domestic violence and all other forms of violence, the cases are going down, down, down.